Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulihi alkarimu alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlas, amali zetu ziwe lillahi, na hata tukifa tukitangulia mbele Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kazi hii iendelee na video hizi ziendelee kusambazwa, kwani kukumbushana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina wakati maalum. Leo sisi katika miaka yetu ya sasa hivi bado tunasoma mawaidha ya wale waliokuwa kabla yetu, kwa sababu mawaidha tunayahitajia mpaka siku ya kuondoka, bal dunia nzima inahitajia mawaidha mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu kuacha kukumbushana, kuacha kutoa mawaidha, basi ni maana yake fasada inasambaa, na hiyo fasada usiseme mimi nipo mbali nayo, bal itakugusa kwa njia au ingine. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala al-ikhlas katika amali zetu. Mada yetu bado inaendelea. Ndugu zangu Waislam, walikuwa nasi watu walioishi katika time yetu hii, si miaka mingi wametutangulia mbele ya haki, wengine ni mwaka mwingine, wengine miaka kadhaa, lakini kuna watu ambayo wanaishi mpaka leo, waliishi na hawa jamaa, wanawakumbuka vizuri, bal kuna wengine hata kwenye ndoto miaka 7 sasa hivi wametangulia, lakini mpaka leo wanakuja wanawanasih watoto wao, wake zao katika ndoto, na wengine wanawake wanakuja kwa nasah wame zao katika ndoto mpaka leo. Subhanallahi alazim, utafikiri wapo hai, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, usifikiri wale waliokufa mashahidi kuwa wamekufa, bal wapo hai, lakini nyinyi hamjui jinsi gani. Allah subhanahu wa ta'ala siri yake ni yake, ana Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumpa karama mtakaye. Leo yani tunamzungumzia shekhe mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Abdallah Alzami. Huyu ni katika mashekhe wetu hapa nchini Omani. Kwa kweli baada ya kifo chake, baada ya kifo walivyotoa ile picha yake, nikakumbuka huyu mtu nilikuwa nakutana naye Makka. Zamani Waomani walikuwa na nyumba moja wakfu, si mbali na Al-Kaaba, ilikuwa inaitwa Beit al-Rubat. Taban Waomani wengi wanaijua, na Waswahili au ndugu zetu wengine ndio tunawajulisha. Ilikuwa nyumba wakfu ya Waomani, kufikia pale wanakaa bure. Sasa huyu mtu nilikuwa namuona ni mtu mzima, yani katika wazee. Nilikuwa namuona yupo na kundi lake la wazee wenzio, yani anaishi kikawaida, mtu wa kawaida kabisa. Kitu gani kilinishangaza kuwa huyu mtu kumbe ni alim. Mimi nilikuwa simjui kuwa ni alim kwa sababu anakaa mkoa mwingine, wala yani nilikuwa siendi sana kule katika mji wao kule, bal nimeanza kwenda labda baada ya kifo chake aslan, kwenda kutoa mawaidha na hakadha. Watu walianza kuniomba, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-ikhlas, na waombeeni kadhalika nyinyi al-ikhlas katika amali zetu lillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mtu, huyu alim, Masha Allah, alikuwa na ilmu kubwa, lakini ukimuona mbele ya watu, ukiona na wazee wenzio, utafikiri ni mzee wa kawaida ambayo hajui chochote. Kumbe alikuwa alim katika nahwu, alim katika aqida, katika fiqh, ni katika maulama. Sasa huyu nikaja kujua baada ya kifo kuwa huyu alikuwa ni alim, lakini nikarudi katika Surat al-Furqan nikasema subhanallah, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kasifu waja wake Ibadur Rahman. Sifa ya kwanza, wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwa utulivu, kwa unyenyekevu, hawatembei kwa kiburi, hawatembei kwa kiburi. Na hiyo ni sifa kubwa ambayo wanakuwa nao wale wacha Mungu waliokuwa na ikhlas. Leo utakuta mtu kajifundisha tu labda nusu kitabu au robo kitabu, anataka watu wamuone ni shekh, na bal anachukia akiitwa kwa jina lake la moja kwa moja bila kuwekewa shekhe fulani. Naam, wallahi wapo wengine akiitwa kwa jina lake tu Salum, Salum, mimi ni shekhe. Au akija kujitambulisha, mimi ni Shekhe Uthmani, mimi ni shekhe fulani. Subhanallah alazim. Na hawa mashekhe ulama, alim mkubwa, na ulikuwa haumjui, haumtambui baina ya watu kwa sababu ya ikhlasi yake na uchamungu wake na unyenyekevu wake na kuishi bitawadha, na anaishi na watu na wenzake. Huyu shekhe alikuwa anafanya darsa kwa wingi katika yani kijiji chake, alikuwa ndio reference, watu wakiwa na maswala nini wanamfata, wanamuuliza. Shekhe mkubwa mashaallah, alikuwa anapenda sana mambo ya umra na alhajj, yani ni kama vile addiction. Kaisha kuwa kuna watu wanakuwa addiction na mambo ya drugs, huyu la, addiction yake ipo katika hajj na umra. Kwa hivyo mtu yote akimpitia Sheikh Abdullah, twende umra, hana kazi, anamwambia twende, hata ghafla hakadha. Na alhamdulillah Oman ilikuwa ni rahisi kwenda al-umra kwa sababu si mbali sana, siku moja na nusu umeshafika kwa gari, masaa matatu kwa ndege. Kuna safari moja, kuna rafiki yake alifariki Makka, wapo kule katika umra au haji, sikumbuki. Almuhim, alivyoenda kumzika huyu shekh aliona kama kaburi lake lilikuwa lina ajabu fulani, siri fulani. Basi pale pale akaomba, ya Rabbi, na kuomba na mimi unichukue kama ulivyomchukua rafiki yangu. Wapi? Katika al-umra au al-hajj. Siku zimeenda zimeenda, kapigiwa simu na jamaa kuwa Sheikh, tunaenda umra, upo nasi? Akasema nipo nanyi. Akaenda kwa Sheikh Ahmed Samahatu Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akatembelea, akamwaga, akaona yani anamuomba sana, niombee husna al-khatima, niombee husna al-khatima. Sheikh paka akashangaa, akasema ya Rabbi, mruzuku fulani husna al-khatima. Wamekuja, wamefika Makka. Kawaida kuwa walikuwa kwanza wanatafuta sehemu ya kufikia malazi, alafu ndio wanaenda kufanya umra. Siku ile la, Sheikh Abdullah akasema la, kwanza tuanzie umra alafu ndio tutatafuta malazi. Na wale walikuwa naye wanasema kama vile ana appointment fulani ambayo sisi tulikuwa hatujui, ana haraka sana. Basi tukakubali amri yake, tumeweka mizigo yetu kwenye gari, tumeenda tukafanya umra. Katika tawaf Mwenyezi Mungu akaichukua amana yake. Allahu akbar. Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala achukue nafsi yake, achukue roho yake, yupo Makka, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia na akafariki huko huko Makka, yupo katika tawaf. Allahu akbar. Kazikwa kule, ombi lake ndio liliokuwa kubwa lile.
Na yeye na mwenzake waliokuwa wamependana lillahi subhanahu wa ta'ala, basi tunawaombea wakutane siku ya Kiyama kwa hali ya furaha. Al-akhilla yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, urafiki wote utakuwa ni wadui isipokuwa kwa wale waliokuwa wacha Mungu, urafiki wao utakuwa wa furaha na raha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima, kama alimkubalia dua yake huyu, ya Rabbi tunakuomba kadhalika utuchukue na wewe upo radhi nasi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.